Kubwa ambalo linaendelea kwa upande wa Plus 255 nchini Tanzania ni juu ya taarifa ya Diamond Platnumz pamoja na yule ambaye Bishosti ilisemekana ya kwamba alishawahi kuwepo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, na yeye leo hii amejitokeza hadharani na kukiri ya kwamba ni kweli alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyo bidada ambaye video zao zinawaonyesha zikiendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwa kasi zaidi. Sasa kile ambacho ameweza kukigusia Diamond Platnumz ni kuwa ni kweli alishawahi kuwa kwenye mahusiano na huyu Bishosti miaka kama miwili ambayo imepita, amini mwaka 2023, lakini kwa baadaye waliachana rasmi. Na moment hii ambayo alishawahi kumtokea ama mahusiano haya ambayo alishawahi kuyafanya na huyu Bishosti, pia alishawahi kukaa na mpenzi wake wa sasa ambaye ni Zuchu na kuyazungumza kwamba ni kweli alishawahi kuwepo naye kwenye mahusiano na wakawa wamesameheana na kuanza maisha yao rasmi. Sasa iweje leo 2025 video zao zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii? Nini kinaendelea kwenye kodi ya Plus 255? Sasa Diamond baadaye alijitokeza na kuweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na hili jambo kwa kuandika ujumbe ambao aliuweka kwenye Insta story yake. So Diamond amekiri kweli alishawahi kutembea na huyu dada, lakini nanukuu kile ambacho amekiandika: nimeona kuna clip zinasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Clip hizo ni za zamani, mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na ni mwanamke huyo pia niliachana naye takribani miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Umeona, akaendelea kwa kuandika, mwanamke huyo sasa ameanza kutumia clip hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. Akawa amemaliza kwa kuandika hivyo Diamond Platnumz kwa siku hii hapa ya leo. Sasa huu ni ujumbe ambao Diamond ameuandika kwenye akaunti yake ya Instagram pale kunako ile Insta story yake, akinyoosha maelezo kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea. Sasa nimeona comment za watu wengi zaidi, lakini Mwijaku ambaye siku zote inaonekana ya kwamba yeye ndo amekuwa akimpinga zaidi Diamond Platnumz, lakini pia yeye ameonekana ya kwamba amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa hawapendezewi na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini kwa hili kajaribu kusimama na Diamond Platnumz na kusema ya kwamba anaungana ama anasimama na Diamond Platnumz kuweza kumtetea juu ya hiki ambacho kimetokea. Wengi wanajiuliza kwamba kwa nini Mwijaku ameamua kufanya hivi ama kwa nini Mwijaku amekuja na upande huu wa pili ambao pengine hatukutegemea tulio wengi. Sasa kubwa ni kwamba tutakuwa na kumbukumbu nzuri ni kwamba jambo kama hili lishawahi kumtokea Diamond, amini Mwijaku, DC Mwijaku kwa mwaka 2021 kutokana na video zake ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha yeye pamoja na yule ambaye alishawahi kuwaga mpenzi wake miaka ya nyuma. Sasa hicho ndicho ambacho kimemfanya Mwijaku kuweza kujitokeza na kumtetea Diamond Platnumz kutokana na hiki ambacho kimemtokea muona siku za hivi karibuni. Sasa Mwijaku anasema ya kwamba anasimama na Diamond Platnumz kwa sababu hata yeye pia alishawahi kumtokea hili, na lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kumharibia maisha yake ama kuharibu mustakabali wa maisha yake, lakini baadaye Mwenyezi Mungu alisimama na mahakama ikatenda haki. So nini ambacho kwako wewe unaweza kukicomment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu? Maoni yako ni yapi? Amini Bishosti ambaye anaonekana hapa ni Bishosti ambaye amefahamika kwa jina la Rita, lakini pia kwenye taarifa zetu zijazo tutakuja kukuelezea zaidi kwamba Bishosti huyu ni mwenyeji wa wapi, lakini pia walikutana wapi na Diamond Platnumz na mahusiano yao yalikuwa vipi. Tuandikie maoni yako hapo, lakini usisahau kusubscribe ili uendelee kujiweka karibu zaidi na taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa Dream TV. Ni kusisitizie pia kwamba hakikisha kwamba unaendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na X.
Au vipi? Bana, nimeona pia kwenye page ya Instagram ya Zuchu kafuta picha zote ambazo alipiga na Diamond Platnumz za ile siku ya harusi ya Jux. Kwa nini kafuta? Mimi na wewe hatuelewi. Endelea kujiweka karibu zaidi na Dream TV. Mimi naitwa MJ. Until next time. Bye bye.